Na Rais William Ruto ameagiza mashirika ya kiusalama humo nchini kukabiliana na msururu wa mauaji ya wanawake unaoshuhudiwa humo nchini.
Agizo hilo la rais limejiri huku makundi ya kijamii yakitoa wito kwa serikali kutangaza mauaji ya wanawake hapa nchini kuwa janga la kitaifa.
Challenges and as a tireless public servant on the path of national leadership.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuapishwa kwa naibu rais Kithure Kindiki katika jumba la mikutano la kimataifa ya KICC, Rais William Ruto alionyesha kusikitishwa kwake na wanawake na wasichana nchini ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao kupitia mauaji.
I know that of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly.
Rais Ruto alitoa wito kwa jamii kutahadhari dhidi ya wahalifu wasiojulikana ambao wapumbaza wanawake na wasichana kuandamana nao hadi kwenye maeneo yasiyo salama kabla ya kuwaua.
And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us.
Kwa mujibu wa chama cha mawakili wa kike nchini FIDA, jumla ya wanawake 30 wamepoteza maisha yao mikononi mwa wapenzi wao tangu mwanzo wa mwaka huu, lakini hakuna mhalifu yeyote amekamatwa. FIDA ilitoa arifa ya siku 30 ikitishia kuwakusanya wanawake na kuandamana iwapo hakuna hatua yoyote itachukuliwa. Martini Maslin, Darubini Wikendi.